Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa baad. Alhamdulillah, leo ni siku ya Arafa na hii ni wakati wa alfajiri katika maeneo haya ya viwanja vya Arafa. Hii ni kuonesha kwamba mahujaji tayari wamekwishafika hapa wakitokea Mina baada ya kuwa jana waliondoka Maka mjini na kuja Mina na wamelala Mina na hatimaye leo wamefika hapa, na wengine kama ambavyo unaona au wamefika wakiwa hawajaswali salatu alfajiri. Na yote hii ni kutekeleza nguzo ya pili katika nguzo nne za ibada ya hija ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema alhaju Arafa, hija ni kusimama Arafa. Hii ni nguzo mama, ni nguzo ambayo hakika akikosa hujaji basi hija yake yenyewe pia haiwi kuwa ni sahihi. Katika siku ya leo mahujaji hapa baada ya jua kupinduka wataswali salatu dhuhuri rakaa mbili, lakini pia salatu al-asri rakaa mbili, na hatimaye kupata kalima ya siku ya Arafa, na kila mmoja kupata fursa na wakati wa kutawakal kwa Mola wake kwa kuomba maombi mbalimbali na kutaka msamaha, tukitambua na kuelewa leo ni ile siku au ni ule mchana ambao umekuwa ni mchana mtukufu kuliko michana mingine yote. Ni mchana ambao Allah tabaraka wa taala anaacha huru kundi la waja wake jingi sana na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie nasi tuliopo katika viwanja hivi katika siku ya leo kuwa ni miongoni mwa ambao utatuacha huru na moto wa Jahannam. Na hii ni hija ya mwaka 1445 Hijiria sawa na mwaka 2024 Miladia. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya viwanja vya Arafa ni ndugu yako Abu Hafsa Haruna Ibnu Jumaani wa Kapama At-Taburiyu At-Tanzani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walillahi alhamdu. Tumo katika viwanja vya Arafa katika huu mwaka 2024. Alhamdulillah, hii na lengo kubwa la mahujaji kuja hapa ni kutekeleza nguzo katika nguzo za hija. Tufahamu kwamba tumeshahirimia, tushaweka nia ambayo ni nguzo katika nguzo ya hija, na tumeweka nia pale Maka. Sasa tuko viwanja vya Arafa, ambapo kutoka Maka mpaka hapa kama kiasi cha kilomita 22 hivi. Sasa hivi leo tumo katika nguzo ya pili katika nguzo za hija ambayo ni Wa Arafa, na hii kwa hakika ndio nguzo kubwa katika nguzo za hija. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema alhaju Arafa. Isipokuwa yapo mengi ambayo yanapatikana katika faida za kuwepo katika viwanja hivi vitukufu, kwa sababu siku ya leo ndio siku bora na siku kubwa kuliko siku zote katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu alizoziumba. Hakuna siku ambayo ni kubwa kuliko hii siku ya Arafa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameita hii ni siku ya Idi pamoja na zile siku za ayamu tashriqi, ni siku za Idi. Muhimu haji anachotakiwa kukifanya hapa ni kutabarra. Mtume Muhammad alipofika katika viwanja hivi, yeye kubwa ilikuwa ni kumtaja Mungu na kumuomba sana Mwenyezi Mungu, na dua kubwa aliyokuwa akiitumia ni la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa maana ni kwamba yeye jitihada yake kubwa, asema dua alikuwa akifanya yeye na mitume waliokuwa kabla ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wito kwa mahujaji ni kwamba asipoteze hii fursa adhimu kwa kufanya mijadala kwa sababu haji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa hija alimwambia Al-Fadl bin Abbas kwamba mtu ambaye mamalaka basarahu mamalaka samaahu wa basarahu wa lisanahu falahu aljanna, yoyote atakayemiliki, atakayeweza kucontrol sikio lake asisikilize upuzi, jicho lake asitazame yaliyoharamishwa, na ulimi wake asifanye mijadala ovyo ovyo, huyo ana malipo ya pepo. Kuonyesha kwamba hija mabrur imekamatwa na hivi vitatu, vitu vitatu: kudhibiti masikio, kudhibiti macho na kudhibiti ulimi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe haju mabrur wa sa'yan mashkura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Sheikh Ramadhani Hamza wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Sheikh Ramadhani Hamza Kitojo, natokea Lushoto kule Shume Magumo. Nimekuja kutekeleza ibada ya hija. Kuja hapa mwezi 9, alhamdulillah tumefikia kule Makka tuko. Lakini kwa sasa hivi tumefikia, tumetoka kule
Mina.
Mina, na sasa hivi tumeingia hapa, tuko Arafa. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kutekeleza ibada hii ya hija. Mara yangu ya kwanza, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini safari yangu yote imekuwa ni salama kabisa bila wasiwasi, na sasa hivi nashukuru niko hapa kutekeleza ibada yangu ya hija hapa Arafa. Alhamdulillah.
Wabarakatuh. Jamani, tunasisitizana kwamba kila mmoja kati yetu achukue godoro ili akae sehemu ili ijulikane ambao waliokosa ni wangapi, kuona utaratibu jinsi gani utakavyoendelea.
Akae sehemu ili ijulikane waliokuwa wamekosa wapate nao kukaa.
Narudia tena, kila mmoja akatafute sehemu ya kukaa ili ionekane waliokosa wangapi ama godoro zimebaki ngapi. Nadhani
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko katika viwanja vya Mina hapa Arafa. Mimi naitwa Sabri Al Saidi kutoka kampuni ya Travel. Tuko katika viwanja vya Arafa. Hapa ndo kwenye hija yenyewe hapa. Inshallah Allah tujalie tufike katika wakati huo na akubali ibada zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tumeelewana nadhani.
Kwa jina naitwa Maalim Takdir Omar, kiongozi wa iTravel upande wa Zanzibar.
Kila mtu akae, kila mtu akae sehemu yake.
Tuko katika viwanja vya Arafa. Leo ni Tarehe 9 tumeingia muda kutoka Mina, na sasa utaratibu unafanywa katika kuhakikisha kila mmoja anachukua nafasi yake kwa ajili ya matayarisho ya kuendelea na ibada. Inshallah, kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja, tunatekeleza hili ambalo limetuleta hapa, na hii ndiyo sehemu muhimu sana ya kuweza kuomba mtu kuweza kuwaombea wazee wake, walimu wake na wale wengine wote ambao ndugu zake, hata nchi yake, hasa viongozi wa nchi pia, Mama Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Mwinyi pia na wote kwa ujumla, kwa sababu amani ndiyo jambo la msingi sana.
Watu wote hapa tuko sawa pamoja, taasisi zote zimechanganyika hapa, Ibn Batuta, Zamzam. Kwa hiyo mtu akae kokote, alimradi hatutaki kumuona mtu amesimama sasa hivi kwa sababu kuna watu wanakuja bado. Kwa hiyo nyinyi simameni mliokuwepo, chukueni nafasi zenu ili tujue nafasi zilizobaki.
Kwa hiyo twende pamoja inshallah, ndugu mtazamaji, na kuona yale yanaendelea hapa katika viwanja vya Arafa. Tunamwomba Allah tujalie haja mabrura, saya mashkura, dhamba maghfura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti.
Kwa jina naitwa Yusuf Bakari kutoka Travel. Leo tupo katika viwanja vya Arafa hapa kwa ajili ya kutimiza ibada hiyo, kuomba dua pamoja na kuomba msamaha.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania. Nimekuja kutembelea Arafa hapa. Mimi ninaitwa Daudi Mke Mangalo, nimetoka Tanzania, nimekuja kumhijia baba yangu Juma Zuberi Mke Mangalo. Nimefurahishwa sana na umoja wa taasisi za Tanzania zinazoleta mahujaji. Tumeungana pamoja na kila kitu kimekwenda salama. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi sijapata shida yoyote, na wenzangu wote tulipokuwa hapa tuko salama, hakuna hata mmoja amepata shida. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie leo tupate ile faida ya hija.
Ni hija yako ngapi mzee Daudi?
Ya pili,
Ya kwanza ulikuja mwaka gani?
2019.
Shukrani. Alhamdulillah, ni alfajiri saa 11, mahujaji ndio tayari anawasili katika viwanja vya Arafa kutokea katika mji wa Mina, tayari kuanza rasmi kwa ibada ya hija. Kama alivyosema Mufti wa Tanzania, muhimu siku ya leo kuomba dua. Siku ya leo ni muhimu kuomba dua, kuombeana dua, kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiombea nchi na kujiombea sisi wenyewe. Ni taasisi mbalimbali hizi za Tanzania ambazo zipo katika moja kati ya mahema katika kijiji hichi cha Arafa. Kama unavyoliona hema lenyewe ndio hilo hapo, kubwa kabisa. Ni hema kubwa ambapo hema moja linajaa watu zaidi ya 400 mpaka 500.